Talabul ilm faridhatun ala kulli muslim, kutafuta ilmu, kusoma ilmu ya sheria ni faradh na ni lazima juu ya kila Muislamu. Lakini katika umejengeka juu ya nguzo tano, na kila mmoja wetu yatambua ya kwamba jengo linakuwa na nguzo.
Uislamu hukumu hapo.
Ili liweze kusimama kukamilika kuwa jengo, lazima zipatikane nguzo katika hilo jengo, na kama si jengo, hizi kuta vile vile ni nguzo miongoni mwa nguzo za kusimamisha jengo.
Kama Muislamu kuifahamu tauhidi, wewe Muislamu unatakana kuifahamu tauhidi, vipi utamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuifahamu kalimatu tauhidi, shahadatu an la ilaha illa Allah, uifahamu kwa hukumu zake, uifahamu kwa sharti zake, ufahamu nguzo zake, ufahamu kadhalika na yale ambayo yatakuwa ni kuichangua tauhidi kama hii. Muislamu analazimisha au ni kila Muislamu mmoja mmoja, na hapo ndio inathibitika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, talabul ilm faridatun ala kulli muslim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Mirathi al-Anbiya, leo kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye mwendelezo wa kipindi chetu kama hichi, kipindi ambacho kinakuletea maudhui tofauti tofauti za kielimu. Na leo tukiwa sehemu ya tatu ya kipindi hiki, hapa katika meza yetu hii tuna al-akhi Ali, kadhalika na al-akhi Abubakar Qasim, na mimi mwenyewe ndugu yako Usama Ibrahim. Leo tunamkaribisha al-akhi Abubakar Qasim, ndiye ambaye atakuwa mzungumzaji wa siku hii ya leo. Tunaomba kuwa makini na kusikiliza kile ambacho ametuandalia al-akhi. Jazakumullahu khaira wa mathuba. Tafadhali ya sheikhana, inafida mimma jahazta al-yawm insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ikhwani fillah, ayyuhal mubarakun, usikum ma'a wasiyati nafsi bitaqwallahi jalla wa ala, falaqad faza almuttaqun, haythu yaqulu Allahu subhanahu inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awali yote na kuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu katika suala zima la kushikamana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni mwendelezo katika hivi vipindi vya kielimu ambavyo tayari ushakwisha utambulisho wake kutolewa. Ikiwa leo ni mimi ni mwenye kuhudhurisha mbele yenu mada na maudhui inayosema hukmu at-taallum ilmu shar'iyya, hukmu ya kujifunza elimu ya kisheria, hukmu ya kujifunza elimu ya kisheria. Ndugu zangu, kama sote tulivyokuwa tunajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, na kabla ya kutuamrisha sisi alianza kumwamrisha Bwana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pale ambapo alianza kushushiwa wahai. Wahai wa kwanza kuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Aliambiwa na Allah, iqra, soma. Kwa jambo la kwanza kabla ya yote inatakikana tuweze kusoma. Kwa hiyo hukumu ya kusoma ilmu ya kisheria, hukumu yake ni alwujub, ni lazima kusoma ilmu ya kisheria kwa mujibu wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala na mujibu wa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyotuambia, talabul ilm faridhatun ala kulli muslim, kutafuta ilmu, kusoma ilmu ya kisheria ni faradh na ni lazima juu ya kila Muislamu. Lakini katika hukumu hapo, hukumu imegawanyika katika sehemu mbili. Hukumu au wajib wa kutafuta ilmu umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Ikiwa sehemu ya kwanza ni kigawanyo ambacho ni wajibu na ni lazima kwa kila Muislamu kuweza kujifundisha kipengele hichi, na fala yu'dharu ahadun, hapatiwi udhuru yoyote au haukubaliki udhuru kwa yoyote yule ambaye atakuwa ni mwenye kuwa mjinga katika masala kama haya, atakuwa ni mjinga na hatakuwa na ilmu katika masala kama haya. Hivyo wa huwa ma la yastaqimu din illa bihi, nacho kigawanyo hichi au haya ambayo huyu mwanadamu Muislamu anatakikana asiwe ni mjinga, asiwe si mtambuzi katika kujifunza kwa mambo haya, ni yale mambo ambayo haiwezi ikasimama dini ikawa sawasawa dini isipokuwa mpaka yapatikane mambo haya. Na mambo haya anatuelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi anaisimulia Ibn Umar, na kabla ya hapo hii hadithi au maneno hayo pia vile vile yanapatikana katika hadithi ya baba yake ambaye ni Umar bin al-Khattabi, hadithi ambayo Jibrili alimjia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumuuliza. Hivyo Ibn Umar katika hadithi ile au katika hadithi hii anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, bunia alislamu ala khams, Uislamu umejengeka juu ya nguzo tano. Uislamu umejengeka juu ya nguzo tano. Na kila mmoja wetu yatambua ya kwamba jengo linakuwa na nguzo. Ili liweze kusimama kukamilika kuwa jengo, lazima zipatikane nguzo katika hilo jengo. Na kama si jengo, hizi kuta vile vile ni nguzo miongoni mwa nguzo za kusimamisha jengo. Kwa hivyo ili jengo liwe limekaa sawa, lazima ziweze kukamilika kuta zote. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza katika hadithi hii, ikiwa wewe unataka Uislamu wako kuweza kunyooka na kusimama ukawa sawa, lazima Uislamu huo ujenge katika nguzo tano. Nguzo zenyewe kwa haraka akisema shahadatani, shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kisha iqami sala, kusimamisha sala, wa itai zaka, kutoa zaka, wa somi Ramadhana, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa hajjul bait, na kuhiji nyumba tukufu kwa yule mwenye kuweza kuielekea njia hiyo. Hivyo katika hivi vitu vitano, hizi arkani tano, ni kwa sababu gani zimekuwa la yu'dharu limuslimin, hawezi akapatiwa udhuru Muislam, awe ni wa kike au wa kiume, kutokuweza kuzitambua hizi nguzo? Anasema fala yu'dharu limuslimin an yajhalaha, hatopewa udhuru Muislamu kuweza kuwa ni mjinga au si mwenye kutambua hizi nguzo tano. Bal la budda lahu, bal haipana budi kwa Muislamu huyu ay yataallamaha, aweze kujifundisha hizi nguzo tano. Ni kwa sababu gani? Lianna taallum, kwa sababu kujifunza maana ya shahada mbili, Ndipo Muislamu anakuwa anajifunza akida yake. Muislamu anaweza kujifunza akida yake. Yataallamu almuslim min ajli alamalu bihi, anajifunza mwanadamu au ni lazima kuwa mwanadamu ni mtambuzi kwa ajili ya kufanyia kazi hizi shahada mbili. Kadhalika yataallam arkanu sala, vile vile huyu mwanadamu anajifunza nguzo za sala, wa shurutuhu, na sharti zake, wa wajibatuhu, na wajibatu za sala, kadhalika wa sunanuhu, na sunani za sala. Hivyo kadhalika huyu mwanadamu Muislamu yataallam arkan au ahkamu zaka, wa yataallam ahkamu as-siyam, wa yataallam ahkamu al-hajj. Atakikana ajifunze hukumu za sala, hukumu za kufunga, hukumu za zaka. Ni kwa sababu haya ni mambo ambayo huyu mwanadamu amekalifishwa na kulazimishwa kuweza kuyajua. Laisa mujarrad annahu yata'abbadu Allah au ya'budu Allah, si vile kuwa yeye huyu mwanadamu akatosheka yeye anamwabudu Allah, anafanya ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa la ya'rifu ahkamu al-ibada, kisha huyu mwanadamu hawezi kuwa ni mtambuzi au hatambui hukumu za kufanya ibada. Hili ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hivyo yatakikana kwa kuona tu uchache wa maneno haya, haiwezekani wewe kufanya ibada yoyote ikiwa wewe ni mjinga katika ibada hiyo, ikiwa wewe si mtambuzi katika masala mazima kama hayo ya kufanya ibada, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'an kunako masala mazima ya kufanya ibada, ibada ambazo hazina utambuzi ndani yake. Allah akawasema vibaya manasara wenye kupenda kufanya ibada, lakini ibada zenyewe wanazozifanya hazina elimu ndani yake. Allah akatunukulia kwenye sura maarufu kwa kila mmoja wetu, Suratul Fatiha, mwishoni kabisa, ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, wala si wale ambao wamepotea. Waliopotea ni kina nani? Bimaana alyahudu, an-nasara, manasara. Kwa sababu gani wamepotea manasara? Ni kwa kule kuwa wanafanya ibada pasina kuwa na ilmu katika kile wanachokifanya. Kwa hivyo kigawanyo hichi, ilmu ni wajib, bimaana ni lazima kwa kila Muislamu kuweza kujifunza ilmu ya mambo kama haya. Ujue Muislamu ibada zako nizifanyaje, ujue Muislamu ni jinsi gani unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa ya'malu al-insanu amalan, ni vipi mwanadamu anafanya matendo, wa huwa la ya'lam hadha al-amal, na huyu mwanadamu zunguka kwetu sisi. Mathalan, wewe unataka kwenda kuhiji, lazima ujifunze ahkamul hajj, ujifunze hukumu za hija ili kuweza kuitengeneza ibada yako hii kuweza kuwa ni ibada yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi ukawa ni mwenye kufunga, funga yako ikawa ni funga ambayo ni makubul, funga ambayo ina nataji nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa funga hii haina utambuzi ndani yake. Kwa lazima uweze kuwa ni mjuzi na uweze kusoma. Fala budda an yataallama, hapana budi kuwa huyu Muislamu kuweza kujifunza hadha alqismu, kigawanyo hichi. La yu'dharu ahadan bijahlihi, hatoweza kukubaliwa udhur yoyote kuweza kutokuweza kukitambua kigawanyo hichi. Wa huwa ma yusamma bilwajibi alaini ala kulli muslimin, na kigawanyo hichi ni kigawanyo ambacho katika ahlul ilmi wanakiita kigawanyo hichi ni wajibu wa lazima kwa kila Muislamu, yani umeenea kwa kila Muislamu. Hivyo wewe kwa kule kuwa kwako wewe unafanya ibada, lazima utambue ibada yako unaifanyaje. Je, ibada hiyo Unaifanya kwa mujibu aliyokufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au ibada hiyo unaifanya kwa ajili ya mazoea? Kwa sababu hii lazima ukaulizwe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ibada ni tawqifia, au ahlul ilm al-ibada at-tawqifia, ibada ni kile kitu ambacho au pale sehemu iliposimama dalili. Kwa lazima kuweza kuwa mtambuzi na mjuzi katika masala mazima ya ibada zako, wewe Muislamu, awe ni mwanamke au ni mwanaume, lazima uweze kutambua, kwa sababu hapo hautokubalika udhuru wa yoyote yule ambaye atakayefanya ibada pasina kuwa na utambuzi katika ibada hiyo. Ikhwani fillah, hichi ni kigawanyo cha kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea katika aya nyingi katika Qur'ani kuhusiana na uwajibu na ulazima wa kusoma. Kigawanyo cha pili kwa haraka katika uwajibu, kwa sababu tumeona ulazima wa kusoma unaogawanyika katika sehemu kuu mbili. Ulazima wa kwanza unakuwa ni umum, umeenea kwa kila Muislamu, na wajibu wa pili, alqismu thani, ulazima wa pili wa kusoma, min aqsami alilm, katika vigawanyo hivi viwili vya ilmu, huwa ma zada ala dhalik. Kigawanyo hichi kinakuwa ni ziada katika haya ambayo tumepita kuyaangalia hapa nyuma. Min ahkami shar'iyya, katika hukumu za kisheria ambazo zinahitajika na umma kwa ujumla wake wanazihitajia, na inawezekana kwamba wasihitajie kila mmoja katika umma huo, kama ilivyokuwa katika kigawanyo cha kwanza, ambacho kigawanyo cha kwanza ni lazima kwa kila mmoja wetu kuweza kujifunza na kusoma, lakini hichi kinakuwa ni ziada katika hicho kigawanyo cha kwanza. Mfano, ahkamul buyu', hukumu za biashara, hukumu na mambo ya faraidh, mirath, hukumu ya kuhukumilia mambo ya ndoa mathalan. Hii inaweza ikawa si kwa kila mmoja anayezihitajia hivi vitu, bal inakuwa ni la yajibu ala kulli fardin min al-umma. Hili jambo au hiki kigawanyo si wajibu kwa kila mmoja katika umma kuweza kujifunza na kujifundisha katika kigawanyo hichi. Lakini pale ambapo watasimama baadhi katika umma huo kuweza kujifunza, kukaa chini, kubobea katika masala mazima kama haya, itawatosha waliobakia. Na hili au hiki kigawanyo kinaitwa katika maulama wanakiita hiya faradhu kifaya, kwamba hii ni ulazima wa baadhi ya watu, na vile vile madhambi hayawezi yakawaingia walioacha kusoma au yakawapata wale ambao si waliobobea katika masala kama haya. La. Hivyo ndugu katika imani, kujifunza ilmu hii ya kisheria ni lazima kwa kila Muislamu, kwa sababu kujifunza ilmu hii ya kisheria tumeona kunagawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza si lazima kwa kila ni lazima kwa kila mmoja wetu kuweza kukaa chini kuweza kujifunza masala mazima ya ibada yake, masala mazima ya yale ambayo anaenda nayo kila siku, kuweza kutambua. Na Sehemu ya pili ni sehemu ambayo wakisimama baadhi ya watu kuweza kusimamia majukumu hayo, inakuwa imetosha na kuenea katika jamii yote kwa ujumla. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala akanukuu maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, qul hadhihi sabili, sema Muhammad kuambia hakika hii ni njia yangu. Ad'u ila Allah, ninalingania na kuwaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kulingania na kuwaita watu, kuwaelekeza watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima kupatikane kitu ambacho ni muhimu, na hicho si kingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea akasema, ala basiratin, juu ya ilmu, nikiwa na ilmu. Silinganii na kuwaita watu nikiwa ni mjinga na yale ambayo mimi ninayaongea au ninawaambia watu kwa maneno kama hayo. Hakutosheka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye kwa nafsi yake, la, bali akasema ana wa manittaba'ani, mimi na wale ambao watanifuata mimi katika njia hii. Kwa hivyo tunapata kuona masala mazima ya ulinganizi na kuamrishana mema ni masala yaliyoenea jamii kwa ujumla. Na kama ni masala yaliyoenea jamii kwa ujumla, hatuwezi tukawa mbali na kuweza kufanya ujanja ujanja katika masala mazima ya kusoma. Huwezi ukamlingania na kumwelekeza mtu katika masala yenye kumnufaisha na kumweka mbali na masala yenye kumwangamiza, isipokuwa lazima uwe ni mtambuzi katika yale ambayo unasimama kuweza kuwaelekeza watu. Hivyo ndugu zangu katika imani, al-ilmu shar'i, elimu ya kisheria ni lazima kwa kila mmoja wetu kuweza kuitambua. Na ilmu hii si eti kusema ukakaa miaka kadhaa, la, inakutosha wewe kutenga muda wako dakika 5, dakika 2 kuweza kukaa kwa watu wenye ilmu ukastafidi na kupata faida kwa yale yenye yatakayokufaa katika dunia na pale ambapo utakutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufikia hapa, nadhani sitokuwa na la ziada sana, bali ni kushukuruni kwa huu muda wenu mliotenga kuweza kusikiliza, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia katika haya ni wenye kupata faida na manufaa katika dunia na kesho tutakapokutana na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
Wa fika baraka wa jazakallahu khairan jazaa. Wa nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala hadha fi mizani hasanatika yawm al-qiyamah, bal fi mizani hasanatina jami'a yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ndugu mpenzi mtazamaji ambao ulikuwa pamoja nasi katika kipindi chetu hiki cha Mirathi al-Anbiya, leo tulikuwa tumekuletea maudhui muhimu nayo ambayo imeenda kwa jina la hukmu talabi ilmi sharia, hukumu ya kutafuta elimu ya kisheria. Ametuelezea al-akhi Abubakar al-Qasim. Tumestafidi na kuona kuwa elimu ya kisheria hukumu yake ni faradhi, lakini inagawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna pia ambayo ni hukumu au ni faradhul ain, lakini pia kuna nyingine ambayo ni fardhun kifaya. Fardhul ain nikatolea mifano kama Muislamu kuifahamu tauhidi. Wewe Muislamu unatakana kuifahamu tauhidi, vipi tamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuifahamu kalimatu tauhidi, shahadatu an la ilaha illa Allah, uifahamu kwa hukumu zake, uifahamu kwa sharti zake, ufahamu nguzo zake, ufahamu kadhalika na yale ambayo yatakuwa ni kuichangua tauhidi kama hii. Muislamu analazimisha au ni kila Muislamu mmoja mmoja, na hapo ndio inathibitika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, talabul ilm faridhatun ala kulli muslim, ni lazima kwa kila Muislamu mmoja mmoja kufahamu yale ambayo yeye anayaelekea, hasa kabisa katika tauhidi. Lakini kadhalika hata yule ambaye atakuwa yupo katika muamala, anaingia katika miamala labda ya kibiashara, basi anatakana kufahamu muamala ule anaenda kufanya namna gani. Unaingia katika ibada ya swala, ni lazima kwa yeye kuifahamu swala, hukumu zake, sharti zake, na wakati zake, na nguzo za swala.
Unaingia katika saum, basi kuifahamu kadhalika saum, nguzo zake, sharti zake na yale ambayo yanaitangua saum. Unaingia katika kila ibada ambayo Muislamu unatakikana kuingia, basi unatakikana kuifahamu ibada hiyo. Lakini kadhalika kuna elimu ambayo ni kifaya, wakisimama baadhi ya watu wakaisoma elimu hiyo wakawa na ufahamu, basi madhambi yanadondoka kwa wengine. Lakini umma ukiachana na elimu kama hizo, wote kwa ujumla wanapata madhambi. Mfano akatolea mifano elimu za faraidh, kufahamu kaifa yuksamu alfaraidh, vipi itagaiwa faraidh ambazo ameacha maiti, ameacha mali zake, ameacha vitu, vipi vitaweza kugaiwa. Basi wakifahamu baadhi ya watu wakawa wanasimamia, inakuwa ameondoka madhambi kwa wengine. Lakini pia wakiacha wote kwa ujumla, madhambi yanakuwa yamewaum, yamesambaza kwa wote. Ndugu Muislamu, sasa hivi baada ya kufahamu hukumu hii, basi ni wewe kujitahidi kuingia kutafuta elimu ya kisheria, yale ambayo ni lazima kwako wewe. Si lazima au lazimishi ufike marhala za juu, ufike thanawia, ufike jamia, la, lakini ufahamu yale ambayo ni lazima wewe kuyafahamu katika dini yako. Kwa kufikia hapa, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mazungumzo kama haya mazuri tuwe ni kustafidi, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ni kufungua vifua vyetu na tuiweze kuiona haki, na baada ya kuifahamu haki tuwe ni kuweza kuifata. Lakini kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala afungue vifua vyetu vya kuweza kuifahamu batil, na baada ya kuifahamu batil hiyo tuwe ni kuepukana na batil hiyo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.